Ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya Dominika ya nne ya mwaka B wa Kanisa, Dominika ya nne ya Pasaka. Dominika hii inaitwa Jumapili ya Mchungaji Mwema au Dominika ya Mchungaji Mwema. Mama Kanisa siku hii ya leo ulimwenguni mote anaadhimisha na kuombea miito mitakatifu. Na ndugu zangu wapendwa, maandiko matakatifu hasa somo la Injili linatuelekeza juu ya mchungaji mwema. Yesu anajitambulisha kuwa yeye ni mchungaji mwema wa kondoo zake. Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, tunapotafakari maandiko matakatifu siku hii ya leo, naomba tafakari kwa undani zaidi juu ya dhana ya wito. Wito ni sauti ya Mungu inayomwita mwanadamu kwa ajili ya kutekeleza utume fulani. Kila mmoja anao wito wake. Mwingine ameitiwa wito wa ndoa, mwingine kaitiwa wito wa upadri, mwingine ameitiwa wito wa uwakfu, yaani utawa. Na kwa namna pekee katika miito hii mitakatifu tunatambua sauti ya Mungu kupitia watu mbalimbali tunaoishi nao, lakini kupitia mazingira ambayo tunaingia katika kanisa letu hili na kujifunza mambo kadha wa kadha ambayo yanatuonyesha ni njia ipi ambayo tunapaswa kuifuasa ili tuweze kurudi kwake Mwenyezi Mungu siku ile ya mwisho. Njia hizo tunazozifuata ndizo zinaitwa miito mitakatifu. Yule ambaye anajisikia ndani yake ameitwa kuishi maisha ya ndoa na aingie kwenye maisha ya ndoa, asikae hivyo hivyo bure. Yule anayejisikia ameitiwa wito wa upadri, vivyo hivyo afanye hivyo hivyo, afuase njia hiyo bila kurudi nyuma. Vile vile yule ambaye anajisikia ameitwa kuwa mtawa na afuatilie maisha hayo taratibu hadi kufikia kikomo chake. Ndugu wapendwa, wito ni sauti ya Mungu. Mchungaji mwema kwenye somo la Injili tulilolisikia siku ya leo anawaita kondoo wake na anawajua kwa majina. Anawaita kila mmoja kwa jina. Tunapoitwa hatuna budi kuitika kwa uaminifu, tukiomba msaada wa neema ya Mwenyezi Mungu ili tuweze kuishi maisha tunayoitiwa. Ndugu zangu wapendwa, katika somo la Injili na hasa hilo fundisho la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba yeye ni mchungaji mwema, na mfano huo aliotoa katika somo hilo la Injili linatusaidia kuelewa jinsi ambavyo na sisi tunapaswa kuishi miito yetu, kuichunga miito yetu. Tunashirikishwa kazi ya uchungaji mwema katika miito yetu mbalimbali ambayo tunaishi. Mtu wa ndoa afahamu kwamba kama baba wa familia, kama mama wa familia, wanaitwa kuwa wachungaji wao wenyewe kwa wenyewe, lakini pia kuwachunga watoto wao. Lakini pia kwa namna pekee wale walioitiwa maisha ya utawa wanapaswa kuzifuasa nadhiri hizo, kuchunga maisha yao na maisha wengine yamwelekee Kristo zaidi kwa kuishi nadhiri tatu, yaani nadhiri ya ufukara, nadhiri ya usafi wa moyo na nadhiri ya utii. Vile vile wale wanaoitwa katika maisha ya kipadri wanapaswa kufuasa njia hiyo kwa uaminifu. Wao ni makuhani, wanashika nafasi ya Yesu Kristo katika maadhimisho ya sakramenti, kuwachunga watu katika kuwatakasa, lakini pia katika kuwaongoza na kuwabariki. Ndugu wapendwa, leo katika tafakari hii tunaona mchungaji mwema anasema yuko tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Hapa tunaona kipengele cha muhimu kabisa katika maisha ya wito: kuwa tayari kujisadaka, kuwa tayari kujinyima, kuwa tayari kuachilia kwa ajili ya kufanya yale mambo ambayo Mungu anataka tuyafanye katika miito yetu mbalimbali. Kipengele cha pili ni kwamba lazima tuwekeze. Miito yetu tuliyoitiwa ina gharama kubwa, na gharama yake lazima tuwekeze muda wetu, lazima tuwekeze fedha zetu, lazima tuwekeze na hata akili zetu Na hata utashi na maisha yetu na juhudi zetu ya kuwajibika ili kuweza kutekeleza majukumu ambayo yanatuhusu au yanawahusu wale walioitiwa maisha mbalimbali. Ndugu wapendwa, Bwana wetu Yesu Kristo anasema mtu wa mshahara akiona mbwa mwitu anavamia kundi atakimbia, lakini mtu ambaye yeye ndiyo mmiliki wa kundi hilo, yaani kondoo hawa ambao wanawafuga, lazima ajitoe kimasomaso kuhakikisha anafanya kila linalowezekana ili kutetea kondoo wake. Anaweza kuwekeza na anaendelea kuwekeza kwa ujasiri na kwa lengo mahususi kabisa kwa ajili ya kufanikisha ukuaji wa kondoo. Ndugu wapendwa, kipengele kingine ambacho tunakiona katika mfano huo wa mchungaji mwema ambacho tunaweza kujifunza ili tuweze kuishi maisha yetu ya mito mitakatifu mbalimbali jinsi inavyotakiwa na kuzaa matunda yanayotarajiwa, lazima tutambue na kuona pia kipengele kingine cha muhimu zaidi. Wito wowote unahitaji ushirikiano. Kwanza kabisa, Mungu ndiye aliyetushirikisha mito yetu mbalimbali kwa kutuita, na anasema anatujua kwa majina. Tufanye juhudi kuendelea kuufahamu, kuutambua na kuuishi wito tulioitiwa. Tufanye juhudi kuzidisha ile hali ya kushirikiana na wengine ili kuweza kufanikisha mito yetu mbalimbali. Sauti ya Mungu inasikika katikati ya umati. Mungu anatuita na tunavyoitika tunawahitaji wengine ili tuweze kuitikia sauti hiyo vizuri. Hapa ndugu zangu wapendwa, tunasali kuombea jumuiya zote za seminari na hata jumuiya nyingine zote za malezi ya wito au miito mbalimbali ili ziweze kuishi kwa ushirikiano, tukitambua kwamba walezi hao ambao wanawasimamia na hao walezi wenyewe na hao wanaolelewa wenyewe wanahitajika kukaa pamoja, kushirikiana, kuwawezesha vijana kutambua sauti hiyo. Tusali kwa ajili ya kuombea wale wanaolelewa ili waitikie sauti inayowafunza ya walezi wao. Wao wanamwakilisha Kristo na Kristo anazungumza nao kupitia wao. Ndugu wapendwa, kipengele hicho cha mwisho ambacho naomba tukitafakari katika Dominika hii kwa kuiga huo mfano wa mchungaji mwema, tunaweza tukaona kwamba mchungaji mwema ana wajibika pia kutafuta kondoo wengine ambao si wa zizi hilo. Tunaona kipengele cha muhimu na cha msingi kabisa katika mito yetu mbalimbali tuliyoitiwa, ya kwamba lazima mito yetu iwe ni ya kinabii, mito yetu iwe ni ya maono, kusaidia pale ambapo miito ya wengine inaingia katika hatari, lakini pia kuwaita vijana wengi, kuwavutia ili waweze kuingia kwenye miito hiyo mbalimbali. Ni sehemu nyingine ya kipengele hicho cha unabii, cha maono, cha tumaini la kupata mito na kuishi mito. Na hata katika nyakati mbalimbali ambazo tunaingia kwenye majaribu na hata changamoto za wito, lazima tuwe na tumaini. Lazima neno la unabii likae ndani yetu. Lazima tuwe na maono ya kuona suluhu mbalimbali za matatizo hayo, ili mito yetu izidi kuwa bora zaidi na njia yetu tunayochukua itusaidie tufike mbinguni. Ndugu wapendwa, naomba siku hii ya leo tusali kwa ajili ya kuombea miito yetu mitakatifu. Kwa kuiga mfano wa mchungaji mwema, tujitahidi kuchunga mito yetu na mito ya wengine. Tunajifunza katika wanyama wanaoitwa nyani. Nyani wakishiba kwa kawaida huwa wanatoana chawa. Sisi tukishiba, tukiwa tunatamani kufanikiwa katika miito yetu mbalimbali, tukiwa tunatamani kufika mahali pazuri kwenye mito yetu mbalimbali, je, tunafanya kazi ya kuondoana chawa au ya kuwekeana chawa?
Wapo watu ni dhahiri leo hii ambao wanafanya kazi ya kuwawekea wengine chawa ili wao wapite. Wanaruka juu ya migongo ya wengine ili wao wapite bila kujali kwamba watapata madhara katika mito yao au la. Tusali kwa ajili ya kuombea wale wanaoleta makwazo katika maisha yao na maisha ya watu wengine. Tunaposoma maandiko matakatifu, ile Injili ya Mathayo sura ya 15 aya ya 6 na kuendelea, Yesu anaonya juu ya makwazo. Nasema ni afadhali mtu anayekwaza afungiwe jiwe la kusagia zito kabisa hilo, afungiwe shingoni na atoswe katikati ya kilindi cha bahari. Ndugu zangu wapendwa, tujitahidi kuiombea mito ya wengine. Ndio maana siku ya leo tunaiombea mito yote, namna pekee mito mitakatifu ya upadri na utawa. Tunasali kwa ajili ya kuombea mito hiyo mitakatifu ili kila mmoja aweze kutimiza wajibu wake jinsi inavyotakiwa. Tunasali kwa ajili ya kuombea mito hiyo mitakatifu ili tunapokutana majaribu tuweze kuyashinda. Tunasali kwa ajili ya kuombea mito mitakatifu ili tuweze kuwasaidia wale walio katika matatizo na kuwavuta vijana wengi zaidi waweze kuingia kwenye mito hiyo mitakatifu, na kwa namna pekee mito ya upadri na utawa. Nasali kuombea mapadri, watawa na wanandoa ili waweze kutimiza majukumu yao vizuri, na mwisho wa siku baada ya kushinda kupitia njia hiyo waweze kufika katika uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.